Ni siku nyingine tena hapa Gift Online TV ambapo tunaangazia masuala mbalimbali ya kimichezo, ya kijamii, lakini pia masuala ya kiburudani, na siku hiyo tunakwenda kuongelea masuala ya kimichezo. Tukiongelea uongozi wa Simba umewataka mashabiki na wanachama klabu hiyo kuendelea kuwa na subira na kuwapa ushirikiano wachezaji wa klabu hiyo, hususan mshambuliaji mpya Ibrahim Doumbia kufuatia mwanzo wenye changamoto katika mchezo wake wa kwanza. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amewakumbusha wanasimba kuwa ni jambo la kawaida kwa mchezaji kuanza na kusuasua kabla ya kuzoea mfumo na kuonyesha kiwango bora. Mfano wa John Bocco na Kibu Dennis. Ili kusisitiza ujumbe wake, Ahmed Ally alitolea mfano wa mchezaji wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos uliopigwa Azam Complex. John Bocco aliingia kipindi cha pili huku akizomewa na baadhi ya mashabiki walioweka wasiwasi. Hata hivyo, dakika chache baadaye alifunga bao na kusawazisha lililoweza Simba kutinga hatua ya makundi. Baada ya bao hilo, Bocco alionyesha ishara ya kuwataka mashabiki kunyamaza. Kibu Dennis aliwahi kupitia kipindi kigumu cha kukosolewa na mashabiki, lakini baadaye aliibuka shujaa wa kufunga bao muhimu kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga na kubadilisha mtazamo wa mashabiki. Lakini ujumbe kwa mashabiki wa Simba, Ahmed Ally amesisitiza kuwa si haki kumhukumu Ibrahim Doumbia kwa mechi moja pekee ya Ngao ya Jamii, kwani bado anahitaji muda wa kuzoea mazingira na mfumo wa timu. Sitaki kumzungumzia kiwango chake, nachotaka ni kuwahimiza wanasimba umuhimu na kusimamia na kwa kwetu Simba na inalindwa na Simba, Simba anawateka wanasimba. Haya ni maneno kwa Ahmed Ally, lakini pia aliwakumbusha namna mashabiki wa watani wao walivyosimama na Prince Dube alipocheza michezo 7 mfululizo bila kufunga bao, lakini baada akapewa ushirikiano na kuonyesha kipaji chake zaidi. Lakini uongozi wa Simba unazidi kusisitiza kuwa mafanikio ya mchezaji ni faida kwa klabu nzima na njia bora ya kumsaidia mchezaji kurejesha kujiamini na kumpa moja ya kumpokea kwenye presha yake. Hii ni Gift Online TV. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uzidi kupata taarifa mbalimbali nzuri na nyingi zaidi kuhusu jamii, lakini pia maisha yako kila siku, bila kusahau habari za kiburudani kutoka hapa Gift Online TV. Nikutakie wakati mwema.